Watu huwa wanaweza wakakudefine, wakakuchambua ulivyo, lakini wao sio Mungu.
Amen.
Mtazamo wako unavyobadilika, wewe mtazamo wako unapobadilika, kwa maana ya pale unapojijua wewe ni nani, pale mtu kujitambua, wanashindwa kufikia kwenye eneo la mabadiliko kwa sababu ya kutojua wao ni nani, kutotambua nafasi zao. Wewe kumwona kijana ameoa alafu bado anakula gengeni, hivyo unaelewa? Anaenda nyumbani amecheua nini, mke anamwambia, yaani mke amemsubiri mpaka saa 5, kumbe mwenzio amekula kitimoto na Pepsi kule, alafu amemwambia nani, tafuteni kabeji mtumie. Bado anaishi maisha kule, mtazamo wake, mentality yake haijabadilika, ni maisha tu yamebadilika. Na ngoja nikwambie, kwa kawaida usipobadilika wewe mwenyewe, maisha yatabadilika kabla wewe hujabadilika, alafu utaanza kutafuta mchango kwenye maisha yako. Ngoja wewe kuonaga mtu anang'ang'ana kwenda kutafuta maombi, kisa anasema sielewi maisha yangu, kumbe yeye mwenyewe haelewi. Bora tu unasema niombeni, sielewi, ili tutafute namna ya kukusaidia. Sasa unaanza kutafuta, lazima kwanza ujijue, jijue kwanza, jitafute. Yaani ngoja nikupe siri moja, nataka nikwambie, jitafute mpaka ujipate. Mahali pa kujitafuta ni kwenye neno. Ukijitafuta ukapata, hakuna mahali utapotea. Mmenielewa watumishi? Mmenielewa watumishi wa Mungu? Kuna mahali vita unaweza ukapitia kwa sababu tu, na ndio maana umewahi kumwonaga mtu anazira kazi ya Mungu. Unafikiri kwa nini anazira? Hajajipata wala hajajijua yeye ni nani, kwa sababu hakuna mtu anayezira majukumu ya ufalme wa Mungu akishajijua yeye. Ndio maana Yeremia alipojipata kwenye neno, hakuna mahali aliweza kumwambia Mungu siwezi kufanya, maana Mungu alishamwambia ukishajipata nitakutuma kwa kila nitakayetaka, utasema kila neno nitakalokuambia. Hakuna mahali utalikwepa, kwa sababu tayari umeshajipata, umeshajifahamu. Tambue wewe pekee yako. Ukishajitambua, jitafute kwenye neno. Hivi umewahi kufika kwenye eneo alafu ukatafuta wewe kujijua wewe ni nani? Umewahi kufika mahali watu wanakudefine alafu na kuna watu ambao unaweza ukamkuta mtu anaishi kwenye majira ambayo sio ya kwake, na yeye mwenyewe hajui kwamba haya majira sio ya kwake. Kuna aina ya maisha unaweza ukaishi ghafla ukikazana sana kutafuta uso wa Mungu, alafu utashangaa Mungu anakuambia ili sio eneo lako, hapa sio pa kwako. Kwa maana yake unaanza kujitafuta, mimi napaswa kuwa wapi? Mimi napaswa. Maana yake nisikilize vizuri, ukianza kutengeneza mfumo wa kujitafuta ili kujipata, kuna mahali utafika utashangaa Mungu anaanza kukuambia wewe sio, yani ulivyo sasa hivi sio wewe. Kama anakuambia wewe ulivyo sio wewe, maana yake kuna wewe ambaye wewe hujawa wewe. Hivyo unaelewa? Yaani kuna cheo unaweza ukamkuta mtu amekaa kwenye cheo, alafu hicho cheo kenye hakimtambui kwa sababu sio cheo chake. Anamwambia wewe, mbona hapa sio pa kwako, mbona ni pale? Kwenye position katika ulimwengu wa roho, zile baraka zinakujaga ni zinakupata wa automatically. Yaani utashangaa. Hujawahi kuona kuna mtu mmoja akaniambia, mchungaji, nashangaa sana. Unajua nina vita kazini. Na nimwambia sasa mbona umepanda cheo? Anasema mimi nashangaa. Yaani ana vita kazini lakini bado anapanda vyeo. Alafu namuuliza, kwa hiyo sasa nikamwambia hivi, wewe cha msingi achana na vita. Wewe kaa kwenye position. Mara nyingi unapokaa kwenye eneo lako katika ulimwengu wa roho, huwa baraka zinatutafuta zenyewe.
Amen.
Baraka hata kama umefichwa kwenye kacheo kadogo, hata kama umefichwa kwenye aibu, hata kama umefichwa kwenye umaskini, hata kama umefichwa kwenye ukoo ambao hawavukani, zile baraka huwa zikija zinakuja zinakutafuta kule kule ulikofungiwa, hata kama umewekwa kwenye gereza fulani. Ndio maana Mungu anawashangazaga wanadamu. Ndio maana inafika mahali anasema, hivi mbona huyu alikuwa hivi, imekuwaje leo? Kuna baraka zilimtafuta. Inawezekana kuna mahali watasema yuko Dodoma, zinakuja zenyewe. Ufalme wa Mungu unaamuru, zinakuja, utashangaa. Inafika mpaka ofisi fulani, anasema hata kama kuna mahali ambapo ulitakiwa ukae alafu hujafika kwenye hiyo ofisi, huwa baraka zinatangulia kule, kwa sababu zenyewe huwa zinajua mahali ulitakiwa kuwepo kwanza, zinatakiwa kukukuta kule. Anashangaa anafika ofisini, anashangaa mbona huyu mtu hayupo, amewekwa wapi? Anashangaa zinatoka kwenye hiyo ofisi, hiyo position yenyewe inatembea, inaanza kuwa na macho na harufu, inasikia huyu sio mwenyewe. Anashangaa, utashangaa anatembea mpaka unashangaa inakuja, anasema kumbe uko hapa. Unashangaa unaitwa tu, unaambiwa bwana, kuna promotion imekuja. Ni nini?
Amina.
Baraka zinakutafuta.
Amina.
Na baraka za Mungu haijalishi inakaa muda gani zenyewe.
Mm.
Na ngoja nikwambie, wewe usihangaike na vita vya watu.
Mm.
Hakunaga watu wamejenga kwa watu.
Watu huwa wanabomoaka, lakini kuna wengine watu, na ndio maana hatujidefine, yani hatujitambulishi, wala utambulisho wetu hauko katika wingi wa marafiki tulionao, uko katika Kristo Yesu aliyetukomboa katika damu yake ya thamani.
Amen. Amen.
Na ndio maana uwe tuna uhakika kwamba una uhusiano wako na Mungu, kwamba ili mradi tu hujagombana na Yesu kwenye maisha yako, uwe na uhakika hata kama ni miaka 5, miaka 6, miaka 7, hata kama ni miaka mingapi, Mungu huwa haangalii muda, anaangalia wakati maalum wa kukutoa mahali ulipokuwa.
Amen.
Kwa usianze kugombana na watu mwilini, kaa nao rohoni.
Amen.
Hivyo unaelewa? Unaweza ukamkuta mtu amekata tamaa, lakini unafika mahali unajiuliza ndani, angejijua yeye ni nani, asingeruhusu roho ya kukata tamaa mahali alipo. Kwa sababu Mungu, nisikilize nikwambie, Mungu huwa hapimwi na majira na nyakati za wanadamu.
Amen.
Mungu huwa anapimwa, anajipima yeye mwenyewe katika wakati wake maalum. Ule wakati wake ukifika, my friend, hata kama wakijaribu kuzuia baraka zako namna hii, unashangaa ni kama mafuriko.
Amina.
Ni kama mafuriko. Hii ngoja nikupe siri moja. Ni kama mafuriko, my friend. Ni kama mafuriko. Wakikuzuia unashangaa unapenya. Wameweka mtego umeruka.
Amen.
Alafu ndio maana wewe hujawahi kuonaga watu wanasema hili ni jamaa lichawi sana hili. Kwa nini? Kumbe kuna mahali kwenye ulimwengu wa roho umewapoteza.
Amina.
Hey, sasa jamani, mbona walituambia yuko eneo fulani, nashangaa. Ulishahama venyu saa nyingi. Anasema nendeni ghorofa ya 3, huko ya 7, wanakuja ya 7, huko ya 3. Yaani wanashangaa tu, mbona huyu mtu hatumpati? Utambulisho umebadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka somo hili liishe, kuna mahali tutaenda.
Amen.
Nataka nikwambie, mpaka somo hili liishe, hautajiona mtu wa kawaida. Hata wewe mwenyewe hutaishi maisha ya kawaida.
Amen.
Hutaishi. Nataka nikwambie, utakuwa hata ukimwambia mtu jambo, utamwambia kimamlaka, kwa sababu mamlaka iliyoko ndani yako ni makubwa.
Amen.
Ndio maana utasikia mbona anaongea kwa ujasiri, anategemea nini? Hoja wewe. Ndio maana kati ya vitu ambavyo wachawi huwa wanahangaika ukiwaambia jambo kwa mamlaka. Hivyo wewe kumkuta mtu anasema kwanza hajaokoka, hajafanya chochote, lakini anasema nani wewe mchawi haniwezi, na yuko hapo. Haniwezi. Hicho tu ni sumu mbaya kwa.
Amen.